Mwanangu demu kanitia dharau kinoma, nione demu nakuonyesha. Hata una bahati wewe mpumbavu, umejifungia ndani baridi. Mimi najua tu shoga yako yupo humu humu ndani. Sasa wewe si unajitia huyo shoga yako, nimetoka kumfumania huko. Na huyo bwana wako, sasa tulia ni wakamate. Sasa huyo adui yako. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Oa, sikia mwanangu, ngwambia kitu.
Unajifanya wewe unanichukulia poa huyu mwanangu huyu.
Oa, tulia kwanza babu, sikia. Huyu uko kwako mwenyewe. Huyu atazunguka lakini atarudi hapa hapa. Sikia ngwambia kitu, wenzetu kwa mwana kwanza tukamkande.
Baridi tuondoke. Wa mkubwa leo nimekuja kwa staili nyingine kabisa yani. Sitaki maneno mengi. Nitolee mke wangu ndani.
Hivi wewe kijana una adabu wewe? Umekosa heshima wewe? Una adabu wewe? Mkeo alikwambia hapa nyumbani kwangu?
Au sio?
Mhm.
Mimi najua mke wangu yupo ndani. Bi mkubwa nitolee mke wangu ndani.
Alikuwa anakuja kwangu. Tena kijana kuwa na adabu, ustaarabu adabu.
Au sio?
Umekosa adabu. Unakuja unanishikia panga. Mimi ndo mkeo unakuja unanishikia panga.
Sio mke wangu, ila nitolee mke wangu ndani. Mimi najua mke wangu yupo ndani, nitolee niondoke naye.
Naomba uondoke. Kabla sijakuitia kelele ya wizi. Naomba muondoke haraka.
Au sio?
Mhm. Maana mmekosa adabu. Watoto wadogo mnataka kunipanda kichwani. Alafu nilishawaambieni matatizo yenu myamalize huko, wewe na mkeo. Sio mlete hapa nyumbani kwangu. Iweje leo mnakuja mnashikia na panga?
Au sio?
Mmetumwa?
Achukulia mimi poa baridi. Baridi bi mkubwa.
Oa, sikia mwanangu, ngupange sawa.
Tuonyesha.
Ah, bingu wengine wachawi hao. Kashakwambia hayupo kavipi tujichenge babu, achana naye. Au galoga kama hivi unaona pigo za kishamba tu.
Wewe mtoto koma wewe, mchao bibi yako. Wewe usika chungu cha albadili.
Sio pigo zenyewe za kishamba
Baridi. Wewe umeona
Mmekosa adabu watoto wadogo.
hizo hapo.
umetuweza? Baridi. Ngojea tu tutarudi.
Wala usiniache mwanangu. Kuwa na amani. Maana uchizi mwenzio ametoka hapa muda sio mrefu. Amekuja na panga hapa. Kanichimbia biti sio la kitoto.
Mama, mbona unataka kunitisha?
Wala sikutishi mwanangu. Huo ndo uhalisia uliokuwepo. Alafu mimi nashangaa. Yaani yule mwanaume si umempata wapi? Sio ni mvuta bangi, sio ni mvuta. Yaani hata haeleweki. Eh? Hizo ndio shida ndoa za utotoni.
Kwa hiyo mama sasa hivi wameelekea wapi?
Mimi sijui ameelekea wapi, ila cha kukusaidia tu. Kwanza umeniwahi mwanangu. Nilikuwa nimetoka kuoga hapa nijiandae niondoke. Ingia ndani. Nitakapotoka naomba ukomee milango yote. Usifungue mlango. Kama unataka maisha yako. Ila kama maisha yako umeweka laani, basi acha milango wazi. Akija kasema hakuachi salama. Kasema nenda kutafuta huko. Na akirudi tena baki kukuta. Hatakuacha nini? Salama. Kwa hiyo ingia ndani, mimi nataka nijiandae niondoke.
Ulijua ukija hapa kwa mamako mdogo mimi siwezi kufika au sipajui eti. Mwanamke huna haya wewe. Sura imekauka kau. Mwanga mmoja unaanga mchana. Kupe! Ndio maana Mungu kakupa ufupi kakunyima urefu. Na urefu basi kwa ajili ya kuhangaisha wanaume za watu. Hivi kitu gani ambacho nimekufanyia mimi wewe? Matatizo yako niliyabeba, shida zako nimezibeba, bado umeona haitoshi ndo kama unilipe hili. Hili ndo umenilipa, tena umenilipa vizuri kabisa shoga yangu. Huu ndo undugu na urafiki unaofundishwa na wazazi wako, si ndio?
Kiona hivyo bwanako kaja kwangu. Kaona umtoshelezi ndio maana kaja kwangu. Bali ndio hiyo.
Kwa umesikia yule paroko kituo cha kulelea watoto yatima wenye shida zao. Simtoshelezi. Unakuaga naye? Huwa unakuwepo si tukiwa ndani ukajua kama simtoshelezi au kakwambia?
Ndio maana kaja kwangu.
Una uhakika gani?
Ndio wewe ukamuulize ana uhakika gani?
Jiangalie mtoto mdogo wewe. Anapita kama daraja. Na utapitiwa na wengi sana. Maana umekurupukia ndoa za utotoni.
Bila kujua maana nini maana ya ndoa. Na hiyo bado. Nataka nikwambie hivi, ulichokifanya wewe utakilipa. Haiwezekani nguo zangu mimi uniazime uvae ukakutane na mtu wangu. Unakuja una haraka pilika pilika mjini kumbe
Yaani hapo hapo kudareki zenu. Wewe ni kwa kutafuta sana wewe. Wewe unanichukulia poa au sio? Unanichukulia mimi kindezi ndezi. Shaelewa? Yaani leo ndio itajulikana mbivu au mbichi. Shaelewa? Kwa sababu nishatafuta mahali sana mwanangu na kuja kukutolea wewe, afu demu unaniletea dharau wewe.
Kwanza bora leo ndo leo, asema kesho ni mwongo kabisa.
Au sio?
Nikwambie kitu, nishakuchoka wewe mwanaume. Nimekuchoka nini? Nimekuchoka kiasi kwamba yani sio hata nifanyeje.
Umenichoka au sio?
Ndio.
Nirudishie mahali yangu kama umenichoka.
Nataka mahali.
Sikiliza, unajua mahali mimi nimeitafuta kivipi ile? Nakuuliza, najua mimi mahali nimetafuta vipi ile mpaka nakuja kumpa bi mkubwa wako.
Kwa hiyo
Afu leo unaletea manjegeka kwa wasemeni. Angalia mazingira yako hapa nitakumwaga damu.
kama una uwezo huo, kama una uwezo huo kuchukua panga na kunikata, kama una uwezo huo, wewe unifanya ni mwanaume? Wewe unifanya ni mwanaume? Si umekamilika? Jaribu. Jaribu nakwambia, jaribu.
Wasemeni. Wa bi mkubwa mimi si nilikuuliza wewe mwanao yuko wapi ukaniambia ujue. Huyu nani huyu?
We, kuwa na adabu unavyoongea.
Na hapa kwa nani? Niwe na adabu au sio?
Tena shusha sauti yako.
Adabu naijua leo bi mkubwa. Eh?
Kumbuka mimi sio mkeo.
Nakuuliza adabu naijua leo bi mkubwa. Ulivyonijibu ukujua kwamba yeye nayo ni adabu au sio?
Jisikie unavyoongea. Tena kuwa na adabu. Nilishakwambia mambo yenu msifanyeje, msinishirikishe. Nashangaa unavyoniparukia parukia. Mimi ndo mkeo.
Baridi mamdogo ameishi. Mimi namalizana naye huyu mwanangu.
Utanifanyaje?
Kwa mamdogo nitamwaga damu huyu mtoto wako hapa.
Kama una uwezo huo.
Fanya unachojisikia. Maana wewe sio mke wangu mimi, ni mke wako wewe.
Na usikize nikwambie kwa makini. Una vitu hivi, una vitu viwili. Moja, kunipa talaka.
Au sio?
Mbili, nyanyua panga lako unikatikati kama nyama. Nyanyua panga lako kama una uwezo huo. Kama umetimia mwanaume wa kweli, nyanyua.
Au sio? Unanipa machagulio. Yaani baada ya kukufumania ndo unadai talaka yako au sio? Leo ndo unaijua hilo. Kudadadiki zako leo nitakuonyesha mimi nani.
Oa mwanangu, sikia nikwambie kitu babu saa. Ule mkashakwambia kabisa yani. Kashakwambia cha mambo haya mawili. Kama vipi mfanye chochote kile mwanangu namwangalia nini babu? Bangi babu, shakula vitu vyote mwanangu. Fanya chochote kile babu.
Ah bwana. Upo chini, upo chini, weka silaha chini. Weka silaha chini.
Unastakiwa kwa kutembea panda njiani.
Oh, hii. Nanyanyuka basi askari. Taratibu naenda. Unasemaje?
Nini?
Naenda basi. Nenda lia basi na taarifa na huyu mchumba kwanza. Oa haya yote yametokea kwa sababu yako. Shanielewa. Na ile haijaisha na sijakupa talaka, wewe bado ni mke wangu. Tatoka tu kuliendelea hapa. Naenda basi.